Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mambo yaliyotokea baada ya kukamatwa kwa Yesu, kuhukumiwa na kuteswa mateso makali, hata kufa msalabani, yaliwakanganya wafuasi wake, yaliwaacha kwenye mahangaiko na kusambaratika. Na ukweli huo wa mahangaiko yao tunaupata hata katika masomo ya leo. Somo letu la Injili linazungumza juu ya siku ya kwanza ya juma, na hiyo ni siku ya ufufuko. Ikumbukwe kwamba kabla ya kuteswa na kufa kwake, Yesu alishawatabiria wafuasi wake takriban mara tatu ya kwamba imempasa kukataliwa na watu, kuteswa mateso makali, kuuawa, lakini atafufuka. Hilo jambo la ufufuko ni jambo zito na ni jambo linalodai imani. Na ikumbuke kwamba ufufuko sio jambo la mazoea. Ufufuko wa Kristo ni tendo kuu la Mungu ambaye amemtukuza mwanaye aliye Bwana na Mwokozi wetu. Wafuasi katika mahangaiko yao hawakuweza kuamini walichoambiwa kwamba kweli Yesu atafufuka. Na ninaposema wafuasi, tutazame wafuasi katika upana wao wote. Mfuasi wa kwanza anayetuonyesha mahangaiko ni Maria Magdalena, ambaye ndiye wa kwanza kwenda kaburini kuona mwili wa Yesu umehifadhiwa vipi. Na anapoenda kaburini anakuta kaburi li wazi, mwili wa Yesu haupo, na vitambaa vilivyotumiwa kuuzika mwili wa Yesu viko vimezongwazongwa sehemu mbili tofauti. Maria anaondoka kaburini mbio na kwa mahangaiko, anaenda kuwapasha mitume habari. Na habari anayowapasa ya kwanza sio kwamba Yesu amefufuka, bali ni kwamba wamemuondoa Bwana kaburini. Kama tumesikiliza vizuri, mitume wanapokea huo ujumbe kwa mkanganyiko na wanakimbia kwenda kaburini wakajionee. Sasa napenda niwaalike mtambue kwamba hiyo safari ya kwenda kaburini kujionea ni safari ya imani, ni safari yako wewe, ni safari yangu mimi, ni safari yetu sisi wafuasi.